Karibu. Jambo jambo.
Jambo.
Nikusaidie nini?
Nakufuata wewe.
Okay, haina shida, karibu.
Mko sawa hapa?
Ndio, tuko sawa, labda huko.
Aya, sasa tunashukuru Mungu. Ya, mimi kama nakuya hapa kwenu, mimi nakufuata wewe.
Ndio.
Na nilitumia hekima sana kufika hadi hapa. Aibe niboshete hekima, awa mbuka yatuswanjicha. Niswa okombela hao awa mbuka. Ifata na mazoea na wane lume. Simu kila saa wewe na mume wangu mnaongea ongea kila saa simu simu simu. Mazoea na mume wangu nafuata hapa nikiwa kuambia hivi kuhusu mazoea wewe na mume wangu. Sitaki mazoea na bwana yangu. Sitaki niachike kwa sababu yako wewe mtoto mdogo. Uko mtoto mdogo sana tu. Na siwezi kuachika kwenye unyumba wangu kwa sababu yako. Unaona? Sitaki mahusiano na mume wangu. Utafute mume wako wa level yako wewe. Wewe mtoto mdogo anze tongozwa na wazee kama wale. Unatafuta nini? Mume wangu hana raha. Mume wangu ashangaika. Ni kila saa Rita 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 Rita. Unampa nini bwana yangu? Eh? Unamwekea nini? Mpaka mume wangu anahangaika vile. Sitaki mazoea na bwana yangu. Sitaki, sitaki. Ningekuwa mwingine ningekupiga sana kabisa. Kwa hiyo sitaki, sitaki. Sitaki niye weto lumbakalo be mwana mwana mwanu. Kwa hiyo nafuata hapa mama, achana na mazoea na bwana yangu. Sitaki.
Du. Ni hatari kweli. Sawa, nikusikia mama Pastere venye ulisema, lakini nitakwambia kwamba sidhani kama ungefika hapa ungekuwa unajua kama nini kinaendelea katika zangu mimi na mume wako. Siwahi kumpigia Pastere simu, lakini alikuwa ananipigia simu kisa Loondo. Anataka mimi na Loondo tuoane, mimi niwe mpenzi wa Loondo. Na ungekuwa simu unajua ukweli, ama Pastere hangekwambia hivi vitu, usingefika hapa mama. Mimi siwahi pigia bwana wako simu. Ananipigia simu yeye mwenyewe. Lakini mama Pastere, ungeniuliza. Lakini umeanza na kunikomesha. Ni kome kupigia mume wako simu. Mimi sipigaki mume wako simu. Nina mchumba wangu. Na tena mama pasta, ukumbuke baba yangu mie na pastor ni marafiki, wanasali kanisa moya. Wewe ni kama mama yangu hivyo, na yeye ni kama baba yangu. Kwa mambo ya mapenzi hayawezi. Hekima yenyewe ulikamata na ndo mkungi yako ngikamata hekima pia mama. Hiyo mawazo nilikuwa nawaza hapo haiwezi kutokea na haipo kabisa. Kungambo ya pasteri haipo. Usikia mama pasta, mimi siwezi penda ndugu wetu uishi. Papa yangu na papa mchungaji ni marafiki, tunaingia kanisa mwa mamangu. Siwezi penda nivurugane na wewe. Wewe ni mama yangu na kuheshimu, na kama kuna kibaya niliongea mama, niko chini ya miguu yako, nihurumie mama pasta. Nisikuwe mwongeaji sana, mimi naishia hapo.
Sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Lakini byao bichangwa na luundo, mimi hivyo vyote havinihusu. Ngobo mwenye mahusiano na wewe wani lume havinihusu. Kenye nilikuwa nafuata nishakufikisha nacho. Ujumbe nicho leo. Umeona? Nango uchangwa na luondo ngato shichangwa na luondo na bo shikana ubula bino simu cha wani lomo opunguzi kya anya. Kama ona katala kutongozwa na luondo obetona mango ema simu chake. Iwe simu kidogo napokea.
Sitaki wa upunguze kupokea simu. Nangama uchangwa na luondo muchangana na luondo ama ngwako mbele we simu. Shataka simu kwa nini? Na mimi naenda. Hizo simu kila siku kila siku ni wote. Wapendani naye. Maana vanu.
Karibu.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Habari gani?
Salama, hujambo?
Wewe mlango ulikuwa wazi?
Yes, ulikuwa wazi.
Karibu.
Yes, mnaendeleaje hapa?
Sisi ni wazima, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema kabisa, mpaka hivi tuko wazima wa afya. Karibu tena. Yes, yeah.
Okay, ila samahani kwa usumbufu maana nikaona unasoma Biblia na hivi.
Yep. Yeah.
Ya, nilikuwa nauliza kama naweza nikamkuta Rita.
Rita?
Yes.
Rita ametoka. Rita yuko hapa kwa sasa, ametoka ameenda mahali fulani. Kuna mambo ameenda yafuatilia huko, yes, yeah.
Oh.
Na nafikiri atarudi sana jioni sana. Ndio atarudi hapa, yeah.
Oh.
So kwa hiyo kwa sasa yupo.
Ya, na ni vile nimekuja lakini sijamtaarifu. Anyway, mi nafikiri ndio hilo tu nilikuwa nataka kuja kujua hicho kitu.
Okay.
Mimi naweza nikaondoka.
Okay, yeah. Okay, yeah. Kwa hiyo okay. Yeah, vizuri, nitamwambia kama ulikuwa hapa na nitamweleza kwa sababu najua wewe ni rafiki. Yes, yeah, so yeah, nitamwambia.
Haya basi, salamu zangu zifikishe.
Yeah, nitazifikisha. Samahani kidogo, kuna kitu nimekikumbuka. Sawa kijana, mimi kama nilikusimamisha hapa, nafikiri ulikuwa umeshaaga kufuatana na kwamba rafiki yako Aiza ambaye ulikuwa unakuja kumtafuta hayupo. Ni kwamba nina sababu moja ambayo Aiza mbili ya kukusimamisha hapa.
Yes.
Mimi ni mtu mzima. Labda tumeshaona jua kabla kabisa. Tuko wazee, tuko watumishi na nyie ni watoto. Kama nimeongelea hili swala hivi ni kwamba kuna mambo ambayo nimeshaionaga sana humu ndani mwangu, wewe na binti yangu. Nafikiri kwamba yes, mko warafiki, mlisoma pamoja, moja mbili tatu, lakini kuna namna ambayo kwa sisi watu wazima tunaielewa. Sasa kijana, tafadhali usikie ambacho nitakachokiongea hapa. Hivi swali, una mahusiano au una mapenzi na binti yangu Rita? Nataka uniambie seriously, sitaki twende moja mbili tatu. Uniambie kweli kweli kwamba wewe una mahusiano na binti yangu. Ni swali ambalo nakuuliza ili nipate jibu, kwa sababu kama nilivyoongea awali, mimi ni mtu mzima,
Yes.
ningehitaji jibu lako. Una mahusiano na binti yangu Rita? Yep.
Anyway, kenye naweza nikasema ni kwamba
Yep. Nataka jibu kabisa nijue, kama baba wa Rita nataka nijue, na nimesha mambo mengi. Una mahusiano na binti yangu Rita?
okay, mimi ngoja tu mzee nikuweke wazi, nikuondoe hofu, si ndio?
Yep.
Ni kwamba binti yako mimi nina mahusiano naye na tunapendana.
Una mahusiano na binti yangu
Yes. Tunapendana naye.
kweli? Sawa. Na ndio ilikuwa sababu kubwa aiza kuya mimi kusema usimame hapa kabla uondoke, nipate nijue, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi siwezi nikapenda binti yangu mimi kama mtumishi huko hadharani waanze kusema eti ona binti ya mtumishi, nilimsomesha binti yangu kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini sasa kijana, mimi siwezi nikakujaji kwa namna ambavyo uko, kwa sababu mimi siwezi nikamchagulia binti yangu mimi, bwana olewa na mwanaume huyu. Mimi ni mtumishi kama nilivyoongea. Kuna angalau ya kunisikilia hata mimi huruma, ili nisichukuliwe tofauti kwa watu kana kwamba ona mtoto wa mtumishi ni hivi moja mbili tatu.
Kwa wazazi wengine, gisi ninavyokuonaga wewe na gisi ulivyoniambia ukweli wako, labda pengine singe hata kupokea na kusema kwamba huyu ni aidha kuna mahusiano na binti yangu. Kwa namna ya sisi ni watumishi wa Mungu. Nimekuona una hereni na unavyoongea kama na baba na unajua una mahusiano na mtoto wangu, kofia iko pale, hauna shida. Lakini mimi siangalii hilo. Mimi hapa kwanza sina viatu, lakini wewe umeingia na viatu. Lakini kwa mimi siwezi nikakujaji kwa hilo na siwezi nikakujaji kwa muonekano wako. Ambacho ninachokiomba kwangu kunistiri ni kwamba pengine haya mambo ambayo pengine unayo, tafadhali ungebadilika. Ungebadilika ili uwe kwenye mstari. Onekana kama mimi mtumishi nikisema mkwe wangu yule, na kila mtu aone kwamba mkwe wa mtumishi Hosea yule, lakini si kwa huu muonekano. Hiyo ilikuwa kama shauri kwangu kunistiri kwa namna ya siwezi nikamchagulia binti yangu ambacho yeye amekipenda, mimi sina choice. That's why nilipenda nikuoneshe tu hilo, ila hakuna shida. Naweza nikasema tu baraka kwenu na ukweli ambao umeniambia, ili kama baba wa Rita nijue ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Kama baba Rita nasema tena mbo, karibu nyumbani kama jinsi unavyokuyaga hapa, unavyokuja siku zote, karibu sana na kukaribisha kama mtumishi wa Mungu. Lakini ile namna ya uvaaji, sijui unatia hata suruali chini ya makalio, hapa ni kwa mtumishi. Tafadhali ningeomba kuwe mabadiliko baada ya mimi kufahamu hili swala hilo, ningekuomba tafadhali ulifanyie kazi baba. Karibu nyumbani na sababu ya sisi watumishi lazima tuende nafanya baraka kabla hujatoka nyumbani kwangu. Naomba mkono tafadhali. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo oshimo noke elewe lino kwali usuchukila mima.
Mimi nete shutana. Ango ngo la tenda yo ndio.
Ishabuchiba she wanyama ozaiti asaiti yake elo.
Ah.
Sasa mama nini? Tuyaja vile itubeni iya usukuma mpaka uyo sumbule mwana we. Kana mwishi no nyumba ibira na mashaka. Bino inachanga no nyumba una makata nesi. Kwanza hata leni bana account ya mbona iti vinawezekana. Chweta tu amini ana ucho mshinga mpaka uli kila mwana wa beni shika wakanya ewe. Ina maana nisaidie falanga ale bila shichangano.
Wenu. Omutena ni ukya ule omuchu itenja.
Kwa mufikiri utumi waita sawa?
Kwa bongo mutumi mumone to mutumia sawa. Eh? Ni mono muchanga no so muchitini no nsenge no sini ale kimya.
Ni muchanga uli, ni muchanga omone
Wona mono mucholinga ini nake. Eh?
ni muchanga uli mpaka natumi na falanga $200. Au na lo ondo falanga nilimuungwa byose haya.
Bya usu kama onda lo au na lo ondo franco bya usu.
Kuli shidere oli nyaki walwala.
Ye. I.
Yo mubela lo kenjo wivu ni muri muchangewe.
Ale ma eh. Mai walwala.
Ah, shishi mufikie kama unanocho mtema me. Sasa ile binu inishinataka watake ule mwana beni tale na osa ali innocent wa beni tale na tia. Ni vile napendekeza ndio unanena lo undo. Lakini kama vya otata vya uswini. Falanga na unanya msaada pano bushibe ete liboni lijimuchangewe ni muchangewe ni changa unamanya kama ni muchanga.
Ai, sina manya.
Au nitene ni change ano nazuye ni chichange. Mpaka usumbule mwana beni. Mwana upikile simu papa hivi nashinda kuelewa kabisa. Alifika hapa akanifokea sijui niachane na weye mie kweli. Mpaka ni mutangalo mama nini? Umosito cha ine.
Shina osi changelelewe yonkanya le aneno ane lome. Mme anauma ibi atenda baswahili. Omungwa shina te mango cho mwana betize nkadi no se mazele mashimu oya makashapu ni wana lo ondo boshi obolu sake cha franka. Eh? Inongele nge umizine nana change na bwe shataka mazoea na wani lume. Aile mwana mwana sana u. Omungwa.
Sawa.
Eh.
Ishatakia na wewe bure. Lakini ni ndo manyele nibo ule mwana shimuchangewe na ule mwana.
Le ule mwana aishi na bembe.
Na bonge.
Le isumbu wa ule mwana.
Obongole eokyo mwana. Ole emazoea naye.
Na ole kuna mazoea gani? Wachimona ni motena nake? Wachimona ni muongea nake?
Ye. Oboki wachwabelekana ndo wachwete ndwachi bibi. Tawachwabelekana bibi mpaka wangwa nayo chamba.
Hii ni mobola wabesha shataka isumbu wa mwana wa beni. Shataka osumbue mwana wa beni.
Ehe.
Shimo changa ule mwana ine.
Nina ungwa ni bobo ngwale ananake nole ichangililewe.
Na tena bino shile tayari ungwa longo wa sumbu ule mwana wa beni. Sawa? Ule mwana wa beni shina shida nake. Ni bila onda tu ondana bwana ndogo. Tele kama niona ondana nake. Hapana longo usumbue wale ni wacha na bwana yangu. Nilo ntumina chila falanga lumbaka nilo guso lumbaka nyakia lubalwala. Hapana iye abimo bitonosi.
Ye.
Shataka kabisa.
Lombaka oki mwana atomo mochombelela mne nyumba.
Ni motela shataka sitaki tena ni ungulungu ya hali ule mwana.
Omochange atomo acholeke unacholekele lombaka oki mwana.
Na wela hao.
Ocho selina dabu lombaka oki mwana.
Nicho pika na makofi.
Popikine lombaka ya Rita. Aba banini waola buli.
Na wela hao. Shataka longe ni mone wa usumbule mwana wa beni.
Nabo kona na nabo tena shataka mazoea nake.
Mwana mupika simu hivi kabisa papa, hivi kabisa mimi mpaka nishimungu mwana wa beni tumungwana nganji. Mpaka ujinga isha mimi omo nilichanga ule hivi.
Ujinga. Kadi ya benki yose yale Rita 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 ma ewi imazele ewi makasha.
No. No. Ah, pika simu wale na bwandogo wala nisaidie kwanza desa. Na simu wote ile chechi ile swala nini oela wache.
Kama lo ondo au safalanga tolea. Ale nene wabe mpako wa jali jali.
Na wela hawe ni shataka yola.
Obongo mochange.
Shataka tole bu. Shataka tole bu.
Bope benwe mulusema fujo mdo.
Shataka tole bu. Hapana sumu mwana wa beni longe na Emma.
Ole Isaka Frank. No ole Isaka Franka mwane benki.
Na wela hao.
Benki le tobe chubos. Ishi. Shi benu.
Joseph, samahani,
Hey, eve tena kuku.
niko hapa baba kwa sababu yako.
Uko serious wewe na hivi unataka kufanya?
Mimi niko serious, najua niko hapa.
Kweli?
Ndio.
Sasa itoa sawa kilo. Aya, unasema ni ingine hoja gani tena?
Nataka unisaidie kitu kutoka kwako.
Kitu gani? Ina na uwechile kwamba ile shile tayari. Hivi sikie nikwambie, mimi siko ule wa zamani.
Ukinipa muda wa kuongea na wewe, basi hicho kitu nitakwambia nacho.
Joseph nimebadilika.
Najua kuwa mchungaji kwa sasa hivi. Najua nakwambia hivi, nitaweka kila kitu itakuwa ni siri.
Hapana. Sasa ile vino nimemwona itala dalani uwamda ile muecha mchema. Ni hivi, kaa mbali na mimi, acha kunifuatilia. Uwezi kuniteka sasa hivi kama zamani, hapana. Nina msimamo. Sasa hivi nimejaa hapa, neno limeingia. Kifupi ni hivi, kuwa mbali na familia yangu, hasa mimi. Kwa sababu mimi na familia yangu tuna amani ujue. Ninavyokaa na wewe sijui wangapi wanaturekodi hapa.
Basi nitakaa mbali na wewe endapo utanipatia ile muda ya kusikiliza kitu ambacho nakuomba.
Unaelewa? Kitu gani mama? Tushaachana mimi na wewe muda mrefu.
Ukinipatia muda basi hicho kitu utakijua.
Muda gani? Muda gani wa nini? Tuongelee nini?
Na mimi sitaacha kukufuatilia mpaka unisaidie hicho kitu ambacho nakiomba kutoka kwako.
Kwenye issue gani? Ah, nakupata. Ndio ulianza kuja na neno ya kunipenda, kumbe kuna vitu vingine. Sasa ni hivi mama, siko tayari. Kama ni issue unataka unihusishe ya kifedha, siwezi fanya hayo mambo.
Mimi sikuja hapa kwa fujo Joseph.
Sasa unataka nini? Unataka nini?
Ni maelewano mimi na wewe. Nakwambia hivi, nitaweka siri.
Maelewano gani? Maelewano gani? Siri gani?
Sitaongea kwa mtu yote yule kwa sababu najua wewe ni mchungaji.
Vya nini Eve, vya nini?
Sitaki kuharibisha sifa yako iwe mbaya.
Naona ajabu Yesu. Vya nini? Tuongee nini? Kama miaka 4, kama I don't know miaka ngapi?
Hata ingekuwa miaka 5, 6, 7.
Unataka nini sasa?
Sina nakuja ni kwa sasa, sikuja kwa fujo na wewe, hapana.
Je, leo mwana mache. Sasa angalia. Tena kupa onyo usifike hapa kazini. Nina hata wabembe watatu wanne wanatumika humo. Meshi na baete ba elone machi ete misao wabelome ole ijolekana baachana. Sitaki hayo mambo. Niko sawa na familia yangu, sitaki uniingizie dugudugu kwenye ndoa yangu. Kaa mbali na mimi tafadhali. Sikupendi. Kama nikupendana shile tayari.
Sasa si mimi najua kama kuna mke wako na mimi najua.
Sasa unataka nini?
Sasa si unisikilize kwa kidogo.
Nikusikilize uniambie nini? Utaniambia nini?
Basi ni hivi.
Hey.
Nitaacha kufuatilia na nitakaa mbali na wewe endapo utanipatia ile muda wa kukaa chini na wewe ili tumalizane.
Niongee na wewe nini? Sina issue na wewe. Kama ni mama wa kanisa njoo kanisani.
Hiyo ni kweli.
Kuna issue ya kikanisa? Unaona mbona mache? Kaa mbali na mimi nakuomba please.
Siwezi kaa mbali na wewe mpaka tuongee na wewe tumalizane.
Nitaambia hata supervisor nobochela polisi yana. Kaa mbali na mimi. Kwani mchinyane mda? Nimeene yeta.
Hey, naona mwana mache. Siko ule wa zamani. Siko yule tena, siko yule tena. Wa leo sio wa jana. Ye, unaona mwana, usinifuatilie. Tena nasema.
Nitakufuatilia bila hivyo.
Ye.
Endapo utasikiza ombi langu.
Ini mtangalo unajiamini sana.
Sikufuatilii tena na hapa sifiki.
Umuiamini manga ule.
Basi mimi namaliza.
Ye. Sasa ni hivi.
Nipe muda wako basi unisikilize, sitakufuatilia tena.
Sina muda mchafu wa kukusikiliza wewe. Wewe ni ex na tushaisha zamani. Sitaki unifuatilie. Sitaki uniingilie katika maisha yangu. Nina mke na nina mtoto huyu. Sasa hivi niko mchungaji na niko kwenye process zangu za kanisa. Kwa sitaki unileteletee hizo zako jaribu ili baadaye ije ionekane tena nimo lana. Sikupendi.
Kwani mimi sijui kama hauna mke?
Sawa, si ndo nakwambia hivi.
Sinajua kama una mke.
No, ni hivi ndo niko nakwambia hivi. Fanya maisha yako, usinifuatilie mie. Mimi na wewe tushakaisha zamani.
Basi bila kunisaidia ile ombi nataka, siache kukufuatilia.
Sina muda kusaidia ombi gani bwana?
Kila siku nitakuwa niko hapa kwa ofisi yako.
Tafuta wengine wa kusaidia, hapana mie.
Lazima utanisaidia.
Na tena niko nasema hivi, ukiendelea kuja hapa nitaambia supervisor, topike la polisi uchubu njoo wa.
Sawa.
Ki angalia mwanamke wa. Mimi uniwezi, mimi si yule wa zamani. Ye.
Ndio naamua kwenda hivi. Si unaamua kumwaga mboga.
Niache bwana ujinga wako.
Basi subira mimi nitamwaga nani unataka. Mchele wote nitamwaga mbele ya watu.
Hiyo
Si unajitia wando wewe. Wewe subiria sasa.
vinakuangalia hivyo. Hivyo vinakuangalia.
Suni ona wewe subiria kile kitakutokea. Na mwaga mboga sasa kila kitu utaona. Basi unajua kama mimi ndo eve. Nitamwaga mchele mbele ya watu. Utajua mimi ni nani.